Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu walioko katika muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukweli huu umeweza kufichuka kuhusiana na baadhi ya MP ambao waliweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto katika Ikulu miezi michache iliyoweza kupita, kinyume na matarajio ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku akitoa masharti makali kwa MPs hao. Leo hii ukweli huu umeweza kujitokeza ikiwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukweli huu umeweza kufichuka kuhusiana na adhabu aliyoweza kuwapa MP wa muungano wa Azimio la Umoja, hasa walioweza kuchaguliwa katika uchaguzi ulioweza kupita kwa kutumia chama cha Orange Democratic Movement. Imeweza kubainika kwamba MPs hao ifikiapo mwaka 2024 wataweza kurudi kwa chama kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Licha ya MPs hao kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivyo basi hii ni wazi kwamba katika mwaka 2024 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumaliza tofauti zake za kisiasa na baadhi ya MPs hao walioweza kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi? Na je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa ameweza kufanya jambo sahihi kwa kumaliza tofauti za kisiasa na MPs hao walioweza kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto? Na je, ni sawa MP hao wa muungano wa Azimio la Umoja waendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto?